Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi tarehe 28 Oktova ya Noeli. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya 5 hadi sura ya pili aya 2. Na somo la Injili linatoka Mwinjili Mathayo sura ya pili aya 13 hadi aya ya 18. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhahikiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, ikiwa leo tupo katika oktava ya Noeli, siku ya Jumamosi hii tarehe 28, napenda tutafakari ujumbe wa Injili tuliokwisha isikia, ujumbe huu unaosema Mungu mwenye kufanya yote kuwa mapya. Katika somo la kwanza la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya kwanza aya 5 hadi sura ya pili aya 2, Yohana anatuambia kwamba sisi ni wakosefu, tunamhitaji Kristo. Jitihada yake kubwa ni kutusaidia sisi tuwe mbali na dhambi. Injili tuliyokwisha isikia kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya pili aya 13 hadi aya ya 18. Mathayo analinganisha kwenda kwa mtoto Yesu Misri na mauaji ya watoto wachanga, watoto wote wa kiume wenye umri chini ya miaka miwili. Hawa watoto watakatifu waliuawa kwa sababu ya Kristo. Walimfuata mwanakondoo asiye na hatia na kutangaza milele utukufu wa Bwana. Kama ujumbe nilivyokwisha uzungumza kwenu, wapendwa wasikilizaji, Mungu mwenye kufanya yote kuwa mapya. Leo tunapewa mashahidi watoto watakatifu waliouawa kwa sababu ya wivu na chuki ya Herode, kwa sababu ya kutaka kumuua Yesu na kumwangamiza mfalme ambaye alizaliwa. Tunaweza kufikiria kuhusu kilio kilichotawala huko Bethlehemu wakati watoto hawa walivyokuwa wakiuawa, mahangaiko ya wazazi wao wakitazama bila msaada, unyama wa maaskari. Kwa njia nyingine, inashangaza kwamba Mungu aliruhusu haya. Kwa njia nyingine, kwa upande wa imani ya ndani na ya milele na milele, hawa watoto watavaa mavazi meupe na taji ya utukufu la mashahidi, na wataheshimiwa na malaika na watakatifu wote kwa kuwa mashahidi wa kumshuhudia mfalme aliyezaliwa. Ingawaje hili pengine lisingeweza kueleweka kwa wakati huo na kuondoa maumivu kamwe. Hali hii itawafanya familia hizo kujisikia wameingia katika haki ya mbinguni. Mpendwa katika Kristo, ushahidi wao unatujulisha kwamba kuna wakati mwingine ambapo mambo hayapo katika haki na sawa. Hata tuingie katika mateso ya hali gani, tunapaswa kutambua kwamba mwana wa Mungu alikuja katika ulimwengu huu na kuchukua hali yetu ya kibinadamu ulioanguka ili afanye mambo yote kuwa sawa. Tuache umulisho wake, kifo na ufufuko wake ufanye yote upya na kutupatia taji ya mateso yetu. Kama tutamruhusu yeye, Bwana atakuwa mshindi katika maisha yetu. Wapendwa wasikilizaji, kuuawa kwa hawa watoto wasio na hatia, wasioweza kuongea, ni mojawapo ya mambo yanayoweza kuonekana kama yanaharibu furaha ya Noeli. Maisha yao yalifupishwa na mfalme mwenye kupenda madaraka. Matumaini ya wazazi wao yalifungwa. Mpendwa katika Kristo, tunaomba sikukuu hii itukumbushe mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, kuhusu kuheshimu aina zote za maisha na neema ya kumtendea kila mtu kwa utu na heshima, pasipo kuangalia hali yake ya kiuchumi au kijamii, bali kuangalia zaidi juu ya utu na binadamu. Jambo la pili, tunaomba ituletee hali ya kulinda utu wa maisha ya mwanadamu kwa kuwa watu wenye sauti kwa wasio na sauti, wale watoto walio tumboni mwa mama zao. Wakati dunia inakuja kwa kasi na mipango ya kudhulumu uhai wa wanadamu walio wengi, hasa ambao hawajazaliwa bado. Jambo la tatu la kujifunza katika sikukuu hii ya watoto mashahidi, tukemee vitendo vyote viovu vyenye viashiria vya kuhatarisha uhai wa mwanadamu kwa sababu ya homa za kisiasa na madaraka. Mpendwa msikilizaji, jambo la nne pia la kujifunza katika sikukuu hii ya watoto mashahidi, kama jamii ya Wakristo lazima tukemee vitendo vya utekaji na mauaji ya watu mbalimbali yanayoendelea katika jamii zetu kwa sababu ya wivu na mitazamo isiyo na hekima ya kimungu kwa wenzetu. Jambo la tano la kujifunza pia, kama wazazi kujitahidi kuwajali watoto wetu na kuwaongoza vema katika njia iliyo sawa, yaani njia ya kiimani, na kuwalinda dhidi ya vitendo viovu hasa vya mmomonyoko wa kimaadili kama matumizi ya madawa ya kulevya, ushoga, usagaji na kubadili jinsia. Jambo la sita la kujifunza pia, tukemee uongozi wa mabavu katika jamii zetu ili kuepusha vitendo viovu na hasa kuhatarisha maisha ya watu wengi katika familia zetu. Jambo la saba la kujifunza katika sikukuu hii ya leo, tufikirie katika jamii zetu jinsi vifo vinavyotapakaa kila kona kwa sababu mbalimbali zilizopelekea mauaji kwa wenzetu, ikiwepo sababu za kimapenzi, sababu za kisiasa, mali na ushirikina. Jambo la nane la kujifunza katika sikukuu hii ya watoto mashahidi, tufikirie maumivu walioyapata kina mama ambao walishuhudia watoto wao wakiuawa bila msaada wowote. Tujiulize ni mara ngapi katika jamii zetu watu wanakosa haki zao kwa sababu ya kukosa watu wa kuwatetea na kuwasemea dhidi ya vitendo viovu wanavyofanyiwa na watu wenye mabavu na nguvu za kiuchumi na nafasi zao katika jamii bila hata kuwa na hofu ya Mungu. Jambo la tisa, tufikirie leo ni watu wangapi katika familia na jamii zetu wanadhulumiwa haki zao kama yatima, maskini na wajane kwa sababu ya kukosa watu wa kuwatetea na kuwasemea. Na jambo la 10 la kujifunza katika sherehe hii ya watoto mashahidi, tukumbuke kuwaombea wenzetu ambao wamekimbia nchini kwao kwa sababu ya vita na machafuko ya kisiasa. Tuombee amani nchi hizo ili Mungu arejeze amani, umoja, mshikamano na upendo miongoni mwa binadamu wote ulimwenguni, ili watu wote waishi kwa amani na utulivu katika nchi zao. Wapendwa katika Kristo, sikukuu ya watoto mashahidi itukumbushe kama viongozi katika familia zetu na jamii kwa ujumla, tuombee neema ya Mungu kuheshimu vipawa na uwezo ambao Mungu amewajalia watu mbalimbali pasipo kuingiliwa na wivu wa kutaka kuwaangamiza. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele